I see you sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost. Yeah. I see you sitting there, my friend. I see you standing there, my brother. Do you see what's happening here? I see fire, fire everywhere. This whole place is on fire, fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire, Holy Ghost, consuming fire in our midst, consuming fire in our midst. Rain on us, rain on us. Holy Ghost fire, Holy Ghost, yeah. Holy Ghost fire, Holy Ghost, yeah. Catch the
Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa kunipa nafasi hii, maana mimi kwa akili zangu siwezi. Ninasema asante, ninakushukuru. Nashuka miguuni pako na nyenyekea. Mimi peke yangu siwezi. Ninamwomba Roho Mtakatifu akaniongoze, akanitumie, maana yeye ndio mwalimu. Mimi sijui nasema nini, lakini Roho Mtakatifu naomba kazungumze na kanisa. Lakini nakusihi Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ukasema na watu wa mahali hapa, ukazungumze nao, maana mimi kwa akili zangu siwezi. Najikabidhi mikononi mwako Mungu wa mbinguni, unitumie vile upendavyo wewe. Ninakushukuru, ninasema asante, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza sana muda, tutakwenda kufungua kichwa changu cha somo kinasema, hata kama wewe ulimwacha huyu Mungu, lakini yeye hajawahi kukuacha hata siku moja. Hicho ndio kichwa changu cha somo. Tunamkimbia, tunamwacha, tunamwazia ambayo sio, lakini yeye siku zote za maisha yetu hajawahi kutuacha. Hata tukipitia majaribu, hata tukiambiwa tufanye vile hatujafanya, lakini yeye hajawahi kutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kichwa changu cha somo. Tutakwenda kufungua kile kitabu cha Yeremia 33 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili, hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa malinzi, kusema, Bwana alindaye jambo hili, Bwana aliulindaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili athibitishe, Bwana ndiyo jina lake, asema hivi, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana lilikuwa linazungumza na Yeremia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia kwamba sisi tunaweza tukamkimbia yeye, kwa nilivyoona mimi, tunaweza tukamkimbia huyu Mungu, lakini yeye hataweza kutukimbia. Naye katika kitabu hiki cha Yeremia anasema hivi, huu mstari wa pili unasema, Bwana Mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yamkini kuna mtu anapitia ugumu kiasi gani, mimi sijui, lakini Mungu alizungumza na Yeremia, na Yeremia wa leo ni mimi na wewe. Mimi sijui unapitia katika ugumu kiasi gani au changamoto kiasi gani, lakini mkono wa Bwana haujatuacha asubuhi hii ya leo. Nao unasema yamkini unapitia katika magumu kiasi gani, lakini Mungu atakuonyesha mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe hujawahi kuyafikiria kwenye maisha yako, vile ambavyo hujawahi kudhania kabisa kwamba mimi nitakuwaje au nitatoboaje. Lakini somo la siku hii ya leo, Bwana Yesu atakuonyesha mambo makubwa, yale ambayo ulikuwa unategemea kuto kuyapata na utayapata. Maana huu mwezi ni mwezi wa kuzaa, na tulikuwa tumesimamia katika kile kitabu cha Isaya 43. Mimi sijui kama wewe ulisimamia, maana Biblia inasema litazaliwa jambo jipya kwenye maisha yako. Je, wewe umejiandaje kuzaliwa hicho ile unalolihitaji kwenye maisha yako? Au umefikiria kuzaa familia? Au umefikiria kuzaa maombi kwenye hii huduma? Au umefikiria kuzaa nini? Kuimba sana, kuomba sana, kuomboleza sana, kumjua Mungu zaidi? Je, ndugu yangu umefikiria nini? Tafakari na ujiulize, katika huu nabii ambao umetokea huu mwezi wa kuzaa, je, wewe utakuwa umezaa jambo jipya au umetegemea kuzaa jambo jipya kabla huu mwezi haujaisha? Wewe umefikiria nini? Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, maana yeye ndio kila kitu kwenye haya maisha tunaoishi. Yamkini unapitia changamoto kubwa, haujui nini ufanye. Kwa kuwa Yeremia aliambiwa atamuonyesha mambo makubwa ambayo mwenyewe hajawahi kuyaona. Na wewe tegemea katika lile gumu ambalo unalopitia, mwambie Yesu, naomba unisaidie, unionyeshe njia pasipokuwa na njia. Hebu tafakari leo, ungekuwa wapi kama sio Yesu? Tumekuwa walegevu sana kwenye mambo yetu, tumekuwa hatujiwezi, tumekuwa watoto ambao hatutii kile ambacho tunaambiwa na makuhani wetu. Tuje kwenye maombi hatuji. Je, unafikiri hayo magumu yataondoka kweli kama hatujatii hata ile amri ambayo tumepewa? Tafakari tu. Natamani utafakari, tumekuwa walegevu. Mambo yetu binafsi yanaenda, lakini ya Mungu tumeyaweka nyuma sana. Yaani ya Mungu tunasema atajua yeye Mungu, lakini kumbe sisi kwake tumekuwa walegevu, lakini yeye hajawahi kutulegezea hata siku moja. Kitabu kile cha Yona 2, fungua mtu wa Mungu. Kitabu cha Yona 2 mstari ule wa 2 na ule wa 7, taanza na ule wa kwanza. Hebu fikiria, ni kwa nini tunakuwa wagumu kwenye mambo yetu? Kwa sababu tumekwepa uso wa Mungu, hatujafuata ile njia ambayo ilikuwa inatakiwa. Hata Yona alipoambiwa kwamba nenda Ninawi kwenye ule mji ukahubiri watu wamjue Mungu, Yona naye alifuata njia zake, akasema mimi siendi huko, na kwepa uso wa Mungu. Unadhani Mungu anakwepeka? Hawezi kwepeka hata siku moja, maana yeye usiku na mchana hajawahi kulala. Fikiria, unalala hata hujui nini, nani anayekulinda au nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Hata vita.
Vyako vya usiku yeye ndio huwa anapigana na wewe naye. Yaani vita vyako, vita tunavyo watu wa Mungu. Msijidanganye kwamba mimi nalala naamka kwa nguvu zangu. Hakuna hiyo. Hata ulipokuwa umelala, hata ulikuwa haujui nani anakutetea, au wachawi walikuwa wamepigania kwamba leo nataka tumuue huyu mtu, lakini fikiria, jicho la Bwana halijawahi kukuacha. Kama vile Yona alivyokuwa anakimbia uso wa Mungu kwamba hii kazi mimi siiwezi, lakini fikiria alikutana nacho nini? Watu wa Mungu, ukisoma hapo nilipokuambia usome mstari wa kwanza na wa pili na ule wa 7, Yona baada ya kukimbia uso wa Mungu akapanda meli ili kuelekea Tarshishi, kumwepuka Mungu kwamba hii kazi siiwezi. Yamkini una kazi yako umepewa mahali hapo ukasema wai, mimi nafanya vile ninavyojisikia. Huwezi ukafanya kwa kujisikia hekaluni mwa Mungu, wala huwezi kufanya vile unavyotaka wewe kupanga, wakati yupo anayekuongoza, wakati yupo aliyekupa huo uzima. Hata akiamua saizi ukufa, wewe unakufa. Unadhani ukifanya mambo yako unafanya kwa nguvu zote, kwa juhudi zote, yanaenda. Usifikiri ni kwa nguvu zako, ni kwa neema yake yeye tu na kwa uweza wake yeye tu. Mimi natambua kwamba hata nikiamka nimeshapanga ratiba zangu kwamba asubuhi nikiamka najiandaa, naenda kazini, nafanya kazi, narudi, sio kwa nguvu zangu, kwa ninavyofikiria mimi, ila ni kwa uweza wake Mungu. Maana hata nikipiga tu nyayo hivi ni kwa neema yake, maana mimi siwezi. Naweza nikapiga hatua moja lakini nikadondoka nikafa pale pale. Unadhani huyu Mungu sio wa rehema? Mungu ni wa rehema sana, watu wa Mungu. Na ndio maana Yona hata alipokuwa anakimbia uso wa Bwana, lakini Mungu akamwambia nitakunyoosha wewe. Alipanda meli na akaelekea, lakini kabla hajafika huko meli ilizama. Watu wakasema ni nini hiki? Mbona hatuelewi? Kuna shida gani? Kumbe Yona amekaa nyuma kabisa ya siti, hajui hata kinachoendelea. Lakini alipogundua kosa lake kwamba ni nini, watu walipomuuliza wewe ni nani na mtu wa wapi na ni kabila gani na kwa nini uko hapo unafanya nini? Fikiria alipotupwa kwenye nani? Kwenye bahari, samaki aliandaliwa kwa ajili ya kummeza ili apate fundisho. Yeye unataka kupata fundisho kwa yale malegevu unayofanya mahali hapa? Unataka Mungu akufundishe? Lakini nashukuru Mungu, watumishi wako hapa wavumilivu, wanavumilia hata madhaifu tuliyokuwa nayo wanavumilia. Tumekuwa si watoto watii kama vile Yona alivyokuwa. Natamani asubuhi ya leo watu wakabadilike, tukawe watii, tukawe watoto wa yule Mungu anayetupenda. Maana kweli yeye anatupenda usiku na mchana. Lakini katika haya magumu unayopitia, katika haya majaribu unayopitia, katika kila jambo unalopitia, hata uelewi cha kufanya nini. Lakini Yona hata vile alipokuwa kwenye tumbo lile la samaki, alimuomba Mungu amsaidie na amsamehe kila ambacho amekifanya. Unadhani Mungu hakumjibu? Watu wa Mungu, alimjibu. Hata alipokuwa kwenye yale magumu, wewe kidogo ndani ya samaki giza, huoni chochote. Lakini Yona akasema, akanyenyekea mbele za Mungu, akapiga magoti mbele za Mungu, akamuomba Mungu humo humo kwenye tumbo la samaki. E Mungu, naomba unisaidie niweze kutoka kwenda kwenye nchi kavu, maana huko nitaweza kwenda Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Piga hatua moja, mtu wa Mungu. Sema ulegevu sasa sitaki, nataka kuwa mtu mwingine, nataka kuwa kitu kingine, sio yule Yona ambaye nyinyi mlikuwa mnamfikiria. Hebu tusome mstari wa 8, wa 7. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasili katika hekalu lako takatifu. Hapa ni hekalu la Mungu takatifu.
Una maombi yako ambao unaombaga usiku na mchana, unaona hayajibiwi. Kumbe wewe hujajiweka tayari mbele za Mungu. Yaani hujasogea kabisa miguuni pake. Ukasema naenda tu kwa sababu mimi kila siku naendaga tu naombaga tu, yaani naombaga tu hakunaga majibu. Ujue siku yako haijafika. Na ndio maana hata Yona alipokuwa amejivuna kwamba yeye anaweza kila kitu, Mungu akasema huwezi kila kitu bila mimi. Akamfundisha adabu. Tusiwe watu ambao watu sio watii mbele za Mungu. Tukiambiwa tuje kwenye maombi tuje. Tukiambiwa kwenye ibada tuje. Uzuri tumeweka mida yetu wazi kabisa kwamba muda mwingine mama hata hivyo anatuonea huruma sana kwa sababu tuko kwenye majukumu yetu. Unadhani kuna makanisa mengine wanaweza kumsikiliza mtu kwamba tuko busy na mambo yako? Hebu kuwa busy, yaani panga muda kabisa. Muda panga na Mungu wako kwamba sasa nataka kusema na Mungu. Muda huu nataka kunena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu tumeweka muda mbele sana na tunatumia muda mwingi kufanya mambo yetu, lakini mambo ya Mungu tumeweka pembeni. Nawaomba ndugu zanguni, sio mimi ninayezungumza, ni Roho Mtakatifu ndio anayezungumza. Lisali moja sio kubwa sana. Na uzuri tumeweka vipindi vyetu kwamba saa 1 kamili tuwe kwenye maombi. Basi tutenge huo muda kwa ajili ya Mungu. Mimi naamini kazini saa 2 kamili naingia, na nikichelewa inabidi nirudi nyumbani. Lakini huyu Mungu anayenivumilia usiku na mchana hajawahi nirudisha nyumbani, kwa sababu nafanya vile ninavyojisikia. Lakini mambo yangu nawahi, yani nawahi kwamba hata dakika 5 sinikute. Natamani tubadilike hata kwenye mambo ya Mungu, tuwe vile inavyotakiwa. Tutenge muda na Mungu, tuone kama hajatufungulia madirisha ya mbinguni. Maana ukimuomba naye anakuitikia na anakujibu maombi yako. Unajua kwa nini hatujibiwe? Hatujakaa vile inavyotakiwa, hatujafanya yale ambayo maagizo Mungu ametupa. Tubadilike watu wa Mungu. Mimi natamani kanisa libadilike. Tutakwenda kumalizia somo, tutafungua kile kitabu cha Nehemia 1 mstari ule wa 7 na ule mstari wa 9. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu uliyomwamuru Musa mtumishi wako. Mstari wa 9, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda watu wako waliokufukuza wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu. Hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Sisi tumechaguliwa mahali hapa na jina lake limechaguliwa mahali hapa. Tumetenda maovu yasiyompendeza Mungu. Tumefuata njia zetu wenyewe, hata hatukusimama imara. Tumekuwa walegevu kwenye kazi ya Mungu, hata hatukutenda yanayostahili mbele za Mungu. Lakini yeye aliturehemu tu, alitupa rehema tu, alitufia tu pale msalabani kwa ajili yeye anatupenda. Kwa nini sisi tusimpende huyu Yesu? Tafakari mtu wa Mungu, hata ulipokuwa umeziacha njia zako na amri zake, yeye alisimama kuwa ni Mungu tu. Wazazi wako wanaweza kukuacha, ndugu zako wanaweza kukutenga, majirani zako wanaweza wakakusukumia mbali, lakini Mungu hajawahi kutuacha. Nami naomba tusimwache Mungu asubuhi ya leo. Tuyafanye aliyokuwa mapenzi ya Mungu.
Njia zetu tumeacha yale mapenzi ya Mungu. Na nyakati hizi ni za mwisho. Watu watasikiliza mahubiri ya uongo, wataacha ile iliyokuwa kweli. Lakini kanisa hili la God's Purpose Ministry, natamani watu wamjue Mungu zaidi, wasiwe kutafuta tafuta miujiza hapa na pale, maana hata watakapokuja muda mwingine watakuta wamechelewa. Na sisi tusiwe watu wa kuchelewa kwa jina la Yesu. Na sisi tuwe ni watu wa kuwahi katika hizi nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu limeishia hapa. Nashukuru mama kwa nafasi ya upendeleo.
Hiyo kuna kuingia kwenye jambo jipya, ukurasa mmoja unafunga ukurasa mwingine. Na kuna watu wakaniambia, mtumishi wa Mungu, umejuaje? Mtu mwingine ananiambia ile neno lilivyokuja tu, kuna kitu kilitokea kwenye familia yangu. Na mimi nashangaa kabisa, sikuwaza kama hichi kitu kingeweza kutokea. Unaweza ukashangaa katika hichi kipindi kuna watu wanakuacha kabisa, wanakuacha. Tena wengine hata hujakosa kosa la kusema ninakuacha. Lakini ruhusu viende. Na kuna vingine vitakuja kwenye maisha yako. Anashangaa hata fulani alikuwa ameniachaga amerudi. Lakini kumbe hiki ndio kilikuwa kusudi la Mungu, lakini kilisukumiwa mbali. Mungu atusaidie kanisa tuweze kuelewa mapenzi yake na matukufu yake. Sasa katika kuingia kwenye hili jambo jipya, katika huu msimu ambao tunaambiwa ni transformation, tunaambiwa kuna kurenew, kuwa renewed, kuna kurelease vitu vingine viende. Lakini kuna jinsi adui anataka kukatisha watu tamaa. Kuna hali ya kuvunja wengine moyo. Kuna jinsi wakati unaingia kwenye kitu kingine, lakini niliona kuna vitu vinakufa, kuna vitu vinazaliwa. Rika ya baba saka ya mande moshe tele monde mo. It is a new beginning. Bwana akasema kuna mwanzo mpya kwa watu. Sasa hebu tuende katika hili somo la leo. Wakati tunaingia kwenye hili jambo jipya, hebu fungua Zaburi 42:11. Zaburi 42:11. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumainie Bwana. Inaweza vikaja hali ya kuleta nafsi kuinama baada ya Mungu kupukuta, lakini neno linakwambia kwa nini kuinama? Kwa nini kufadhaika? Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Dumu kumwadhimisha Mungu, dumu kutembea na uso wa Mungu. Usiruhusu nafsi yako ikainama, usiruhusu nafsi yako ikafadhaika, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Nikakwambia katika hayo ambayo unaenda kuyakumbatia mapya, vile vitu ambavyo Mungu, vitu vingine vilikuwa vimeonekana kudhoofu, lakini vilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Vilidhoofishwa, lakini tunaambiwa vinauishwa tena. Vilikuwa kwenye maisha yako, lakini ukaona mbona hivi, mbona hivi, lakini kumbe hivyo ni vya Mungu, lakini vikadhoofishwa. Rika ya baba Zakaye. Twende tukafungue tena Zaburi 121. Moja inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni kipindi cha kuinua macho yako na kumwangalia Mungu. Msaada wangu katika Bwana. Ni kweli uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nikakutolea mfano pale Jumapili, nikakwambia Yusufu ndugu zake walimtenga, ndugu wa damu. Ndugu wa damu kukutenga na wazazi wako, unaweza ukaona sio jambo la kimungu. Yaani mtu anatengwa kabisa na ndugu, anatengwa kabisa na familia, hilo ni pepo. Lakini kumbe kulikuwepo na mkono wa Mungu katika Yusufu kutengwa na kutendwa. Wakati mwingine umetupiliwa mbali, lakini sio kwamba Mungu amekuacha. Umeona kama umefutiliwa mbali. Yusufu Akalia akasema, ndugu zangu, msinifanyie hivi, mimi bado ni mdogo tu, msiniue, msinifanyie hivi. Wakamwambia utauzwa utumwani, wewe utakuwa mtumwa. Akaondolewa haki yake ya kuwa mtoto wa Yakobo, haki alitakiwa alelewe na wazazi wake. Lakini Yusufu anaenda mahali ambapo anaenda ni kama lilikuwa darasa lake. Anaingia darasa, anaenda anajikuta kwa Potifa. Vitu vingi vilitokea, vitu vingi viliendelea, lakini ilibidi aondoke, aache ndugu zake, aache wazazi wake. Hata kama ni kwa maumivu, kuna hivyo vitu viruhusu viende tu, ili upanuke uende kwenye mapenzi ya Mungu na matukufu ya Mungu. Biblia inasema pale nilikuwa nalipwa shilingi fulani, lakini hapa nalipwa shilingi fulani. Lakini kama kulikuwa sio mpango wa Mungu na uliko ni mapenzi ya Mungu, Mungu atakuchipusha. Yusufu alizoea pendo la mzazi, anaenda kule hakuna cha mzazi kudekadeka sijui nini. Alishonua kanzu, hakuna cha kanzu, unafunga tu kinguo hapa, unaenda huko unachomwa na jua, mtumwa wewe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu kwa namna ile, neno linasema neema ya Mungu ilikuwa pamoja naye. Kuna vitu vitatokea, watu watasema sana, lakini kwa sababu mkono wa Mungu uko pamoja na wewe, utaweza in Jesus name. Rika ya baba zaka ya monde monte. Thank you Lord Jesus. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. My help comes from Lord, Which made heaven and earth. Usiwache mguu wako usogezwe. Asiyesinzia akulindaye. Mungu asinziaki, amesema mtumishi mwanafunzi hapo, wala halalaki. Ndio maana kuhesabu siku za Mungu sio kama tunavyohesabu sisi wanadamu. Unalala unaamka unasema leo ni hivi. Kwa Mungu ni tofauti sana. Na unaposhindwa kujua namna hiyo majira na muda wa Mungu, unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo sivyo, ukifikiri ni Mungu, lakini kumbe si. Sasa hebu twende tuangalie mfano wa watu ambao walipita kwenye mambo, wako kwenye mapenzi ya Mungu, lakini kukaja mambo ya machozi. Wakati wa kuingia kwenye mapenzi ya Mungu na matukufu ya Mungu, inaweza isiwe tambarare sana. Mungu anapelekaga kwenye madarasa wakati mwingine watoto wa Mungu. Usikimbie darasa. Utagraduateje sasa kama unakimbia mtihani? Yaani hujafanya mtihani unataka uvishwe taji kweli? Eh? Mama njoo univishe shada ukate na keki na darasa hujamaliza. Sasa mtu mwingine anataka kugraduate kabla hajamaliza masomo. Na masomo ndio haya unakuta Mungu anakupeleka kwenye darasa. Sasa hebu twende tukamwangalie mtumishi mmoja aliyekuwa anaitwa Elia. Elia alikuwa mtumishi wa Mungu, amebeba kusudi kubwa sana. Kama wewe ulivyo hapo umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu uko kwenye huduma hii ya kusudi. Lakini vitu vingine saa nyingine vinakufanya hata kwenye nyumba ya ibada huonekane. Hata mtumishi akisema kuna maombi ya kufunga na kuomba, hata siku moja huwezi kuhudhuria. Hebu fungua ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 19:2 inasema, ndipo Yezebeli akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama roho ya mmojawapo hao. Naye alipoona hayo aliondoka. Elia huyo, Elia amefanya mambo makubwa. Elia ameshusha, yaani kazi yake yeye, Elia alikuwa anapenda kushusha moto. Akaondoka akahifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaelekea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mrethemu, akajiombea roho yake afe. Katika kwenye kusudi la Mungu kuna mahali unaweza kufika kwenye mitihani unatamani hata kufa. Akasema yatosha sasa, Bwana uiondoe roho yangu kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mtu mkuu namna hii anafika mahali katika safari ya kumtumikia Mungu, watu wa Mungu ina milima na mabonde. Kuna mahali pa machozi. Kuna saa watumishi tunaweza tukaja hata kwenye maombi. Yaani unajikuta saa nyingine hata huwezi kuomba. Unamlilia Mungu tu. Huna mtu wa kumwambia, huna mtu wa kushare naye. Afadhali nyinyi washirika unaweza kumwambia mtumishi, nina pito hili, naomba unishike kwenye maombi. Sisi unakuta mtumishi Anaminyana na hilo jambo, unashikia watumishi wengine wanakufa hata ghafla. Yaani mtumishi alikuwa mzima kabisa, nini kimetokea? Lakini kuna vitu unakuta tena vita yako inageuka inakuja kwa mtumishi. Na kama mumwombei mtumishi, hiyo vita inaweza ikafanya kitu kibaya, ukaja kusema hivi, si alikuwa mtumishi mkubwa tu, si alikuwa anahubiri sana, tumemuona mitandaoni akitoa pointi nzito, tumeona akifungua akibatiza watu, akiombea watu, nguvu za giza zikitoka kwenye maisha ya watu, na wengine wanashuhudia wamepona. Lakini mbona imekuwa hivi? Elia analia anasema, Bwana, ikiwezekana tu mimi nife tu sasa, yatosha. Tena akajinyosha akalala chini ya mteretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Yeye amefikiri kwamba ndo labda nimeshafika kule kwa Bwana nini, kwa sababu alijinyosha na njaa yake, akajua na hii njaa ilivyonikamata na jinsi nilivyokuwa mdhaifu sasa hivi hapa nilipojilaza hapa kwenye hichi kichaka, hapa lazima hapo ndipo nitakapoondokea. Anamwambia chukua sasa roho, lakini anashangaa anakuja malaika. Katika pito lako Mungu akutumie malaika kwa jina la Yesu. Katika lile unalopitia kwa ajili ya kusudi la Mungu, Mungu akutumie msaada kwa jina la Yesu. Elia akatumia malaika, anamgusa, anamwambia Elia, amka, amka ule, kwa sababu alijulikana ana njaa na kutafuta chakula, hana nguvu ya kutafuta tena chakula. Kuna mahali unaweza kupita katika hilo kusudi la Mungu, hata kuomba tena uwezi, unabaki unagugumia. Malaika akamwendea, akatazama, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudilia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Akapata nini? Akapata nguvu. Mungu akupe nguvu mpya kwa jina la Yesu. Hapo unapoona kuishiwa nguvu, zikaje nguvu za kukuwezesha kupiga hatua nyingine in Jesus name. Anasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema inuka ule. Yaani ina maana hata alipoambiwa inuka ule, kuna jinsi ya kuinuka mara moja. Sema ningeondoka tu. Sasa kila sitaendelea kuishi. Mapito haya nimehangaika mimi. Kuna mahali mpaka akamwambia nimebaki Mungu, akamwambia Mungu nimebaki mimi mwenyewe tu. Mungu anamwambia wewe mwenyewe au uko peke yako, wako wengine. Ni kwamba tu wameshindwa kusimama kwenye mapenzi yangu na makusudi yangu. Yaani wamefichwa, ni kama wamefichwa. Wewe unaonekana sana kwa sababu huko huko mbele kierere, huko huko mbele, lakini wapo wengi huku, wapo. Wapo. Lakini sasa ole wake sasa wewe Mungu anakutegemea usimame kwenye nafasi na umelala usingizi. Mungu atuamshe kwenye usingizi kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Asante Mungu mtakatifu. Rika ya baba sakande montelemande. Wafalme 17. Wafalme wa kwanza 17. 17 mstari wa 7. Elia alikuwa ni mtu mkuu, lakini alikuwa na mapito yake Bwana. Kuna wakati mwingine tena Elia huyu huyu. Sasa ikawa baada ya siku kupita, kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Elia ametabiri kwa sababu ya uovu uliokuwa unaendelea, akasema sasa hakutakuwa na mvua, na mjue huyu Mungu ninayemtumikia ndio Mungu. Mvua imepotea, lakini mvua ikipotea katika nchi, na wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu pia na unapita kwenye hilo jambo. Neno la Bwana likamjia yeye Elia kumwambia, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Huyu mwanamke Mungu anasema kwamba ameshamwandaa. Anamwambia Elisha, utakula huko kwa huyo mwanamke. Lakini angalia kitu mwanamke anasema. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mwanamke anaangalia anasema, yaani hapa nakaribia kufa. Nakaribia kufa, alafu mtumishi anasema sijui. Unakuta saa nyingine ndio tunasema jamani, mimbari hapa imepasuka. Unafanyeje? Leta, toa kitu kwa ajili ya Bwana, tufanye kazi ya Mungu. Nasema yani angejua mtumishi hata kule nyumbani mchele umekata, mafuta yamekata. Huyu mwanamke anasema tukale tukafe. Yeye anaona kifo tu. Lakini kumbe kuna kusudi la Mungu tayari. Huyu mwanamke anabidi alifanye, Lakini yeye anatakiwa afanye kusudi la Mungu la kumlisha mtumishi wa Mungu, lakini kwake ni hola. Hapaeleweki. Anamwambia mwanangu, tuokote hizi kuni, hiki ndio cha mwisho sasa tunafanya. Acha tutajifunika tulale tu. Lakini kumbe Mungu anasema na mtumishi wake. Angalia kitu Mungu anasema. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Neno la Mungu likamjia mwanamke. Neno la Mungu linakuja kwako, mtoto wa Mungu, usikate tamaa. Neema ya Mungu inaweza kukuvusha tena. Kuna vitu unatamani kufanya, unasema na mimi natamani niwe hivi, nifanye hivi. Kikubwa usikate tamaa wala kuzimia moyo. Usiruhusu mtu yote akurudishe nyuma. Songa mbele, mshike Mungu, hakikisha uko karibu na Mungu, utafanikiwa katika njia zako. Huyu mwanamke akamtii Mungu Bwana. Baada ya kujitetea na kusikia mtu ameongea, akamtii Mungu, akafanya yaliyo ya Mungu. Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile kapu la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Mungu akajaza, akaleta utele. Katika kutoa kuna kupokea, mtoto wa Mungu. Nasema mkono unaotoa ndio ule mkono unaopokea. Usiwe mnyimi kwa Bwana. Mama watu wakaishi, neema ikaja nyumbani kwake, Mungu akaendelea kumfanikisha. Ubarikiwe kijana wangu, Mungu akupe haja ya moyo wako. Thank you Lord Jesus. Tena tukaangalia mfano mwingine katika ile Wafalme wa Pili. Rikaya baba sakaye koria monde koria mantara mante. Hata kama imebaki kidogo kabisa kama huyu mama, Mungu akakiongeze mapenzi yake yakathibitike kwa jina la Yesu. Mungu akakujaze kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikufurikie pale ulipojiona umepungua katika jina la Yesu, kwa sababu umejua kuliishi neno la Mungu. Wafalme wa Pili mstari wa 4, mlango wa 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Yaani anasema ni chupa tu ya mafuta. Tutakula mafuta tuishi? Hatuwezi kula mafuta tukaishi. Sasa amepeleka kesi mbele za Mungu. Watoto wangu wanafanyiwa hivi na mimi nimebaki ni mjane, mume ameshaondoka, niko tu na watoto, lakini pia hata watoto wangu watu wanataka kuwafanyia vibaya kwa sababu sina kitu. Anamwambia una kitu kabisa, una nini? Akakumbuka akasema ni chupa ya mafuta. Katika hicho kidogo ulicho nacho Mungu akakiongeze kwa jina la Yesu. Hicho ambacho unakiona hapo ndani, hicho ambacho unaona uko nacho, ona thamani yake, kwa sababu Mungu anaweza kukianzia hicho hicho kidogo akakiongeza na kukizidisha na matukufu yakatokea. Haleluya. Angalia hapa, akasema nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote. Utashangaa mama nani leo anataka mavyombo, masufuria, anataka kuchukua masufuria yetu. Ni pilau gani hilo anapika? Ni sherehe gani hiyo anafanya na kati yeye mwenyewe hamna kitu, kila siku anakula dagaa. Leo hatujui hata kama hizo dagaa zipo, anatuambia tumpe vyombo. Hey, Mungu akiamua kukushangaza majirani wenyewe watafunga vinywa, watoto wa Mungu. Waliokusema vibaya, wanaokuona mara kwa mara unavaa nguo hiyo hiyo mara kwa mara, sijui huko unaenda unarudi, unaenda unarudi. Iko siku Mungu anaweza akawashangaza. Wanamshangaa huyu mama kuna nikisha uingie ukajifungia, anashangaa mama akafunga mlango pu. Kabeba mavyombo yote na mlango akafunga. Na watoto kafungia ndani, anataka kufanyaje sasa? Anajimaliza au nini? Mkavimiminie Mafuta vyombo vyote, yani anachukua vile vifuta vilivyokuwa kwenye ile chupa, anamimina, anashangaa yanaenda, anamiminia kingine yanaenda, anamiminia kingine yanaenda. Acha hiyo neema utoshelevu ikazidi kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Rikaya baba sakaye. Ikawa vilipokwisha, yani anamimina mafuta vimejaa vyote na vyombo vilivyoisha, na mafuta yakakata. Ndio maana usiangalie kwa uchache katika jambo lolote unalotaka kufanya, usijiangalie kwa uchache, angalie kwa ukubwa. Niletee tena chombo. Anaambia watoto leteni tena chombo. Wakamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Yaani wakati ulipoona kwamba sasa wewe mwenyewe ulivyojipangia na Mungu, ndipo hapo anamalizia. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, akaenda kwa Elisha akamwambia kilichotokea. Akamwambia basi nenda ukayauze mafuta hayo ulipe deni yako, nawe yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Akauza mafuta wakala, wakalipa madeni, wakaishi kwa furaha. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa kuna story moja nyingine inaunga hapa hapa tu. Mwanamke mmoja naye, hata ikawa siku, mstari wa 8, hata ikawa siku moja Elisha akamwendea, alikwenda Shunemu. Na huku kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye alimshurutisha aje ale chakula. Ikawa alipopita njiani, njia ile huingia na kula chakula. Yaani huyu mwanamke anamuona mtumishi wa Mungu anapita hapo, anapita hapo, yeye roho yake akajua baraka zangu zipo hapo kwa huyu mtumishi. Huyu mtumishi siwezi kumuona Mungu, lakini Mungu anaweza kumtumia mtumishi. Akamwambia njoo ule, akawa anampa chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani na ndani yake tumwekee kitanda. Labda alikuwa anapita hana pa kulala, anaenda anakaa kwenye jua huko, hana pa kupumzika. Lakini huyu mama akamtii Roho wa Mungu, akasikia ndani yake kabisa hanaguswa. Wewe una utajiri, una mali, una cheo, kwa nini usifanye hichi kitu? Na alipomshirikisha mume wake, mume wake akapata kibali. Akasema tutamwekea taa hapo, atujie hapo ataingia humo na kulala. Anajitengenezea nafasi, anatengenezea mazingira ya Roho wa Mungu kumhudumia. Wakati mwingine inabidi kutengeneza mazingira ya Mungu kukuhudumia, kutengeneza mazingira ya Mungu kuja kwenye maisha yako, kuja nyumbani kwako, kuhudumia watoto wako, kuonekana kwenye kazi yako. Tengenezea Mungu mazingira ya kupita. Yule mama akamtengenezea Mungu mazingira kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Lakini huyu mama alikuwa hana mtoto. Huyu mama alikuwa hana mtoto. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba, akala akili, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Elisha alikuwa anaongozana na mtumishi wake aliyekuwa anaitwa Gehazi. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele ya mtu wa Mungu. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini Mshunami? Umesimama na kazi ya Mungu na mtumishi wa Mungu. Bwana anasema utendewe nini? Uombewe neno kwa mfalme au kwa amri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Shida yake ilikuwa ni moja tu, hana uzao. Anasema niko peke yangu. Akasema basi atendewe nini Gehazi? Akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Mume akishakuwa mzee na umri umeshachoka, umeshaenda, unajiona ni kama sasa unabaki peke. Akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Akasema, inawezekanaje mimi nimekaa miaka yote sina uzao, sina mtoto? Akajiona mgumba. Yaani akaona yasiyowezekana kwako au kwa mtu, kwa Mungu yanawezekana. Watu wa Mungu, issue ni sisi kuamini. Neno la Mungu likaja kwa mwanamke yule namna ile, japo yeye mwenyewe anaona kama inawezekanaje. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mwanamume wake huo, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu.
Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Baba yake anasema mchukue kwa mama yake haraka, mtoto kichwa kimeshazidi. Mama wa watu wakawa na uchungu na huzuni. Saa nyingine kuna kitu umekitarajia, umekitegemea kizaliwe, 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 yani kimefika, unakipakata hivi, unakiangalia hivi, unakifurahia, unasema Mungu amenikumbuka, Mungu amenisaidia tena, Mungu ameniwezesha tena. Lakini kile kitu kinawezekana kikaponyoka kwenye mikono yako, lakini kinapoponyoka kwenye mikono yako, hicho kitu ambacho ulikipenda ukaona ni kusudi la Mungu, ukakifurahia, kinapoponyoka sio wakati wa kumwacha Mungu, sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kulala chini na kunyamaa, ni wakati wa kumwangalia Mungu. Mwanamke ule fikiria katoto kale alikapata, akakapenda, akamshukuru Mungu, akasema Mungu amekumbuka teso langu na ukiwa wangu, amenipa mwana nimpakate, na mwana akafa. Nini kimekufa kwenye maisha yako? Nini unaona kinapotea kwenye maisha yako? Ni uhitaji gani ulionao? Mwanamke yule akahuzunika, neno linatuambia akamchukua mamaye, akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu. Kaingia kwenye kile chumba alichomtengenezea Elisha, kachukua mtoto kaweka kitandani, anasubiri miujiza ya Mungu, hajakata tamaa, hajazimia moyo, anaamini Mungu hata sasa anaweza kufanya chochote. Hata katika maumivu yako Mungu anaweza kufanya chochote. Hata hapo ambapo umeona hakuna tena, Mungu anasema ipo neema. Hata hapo ambapo unaona hakuna tena njia hii, sasa kwa awamu hii imefika mwisho, Mungu anasema kunawezekana tena. Rika ya masaka ye kora mandere monte. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Hicho unachotamani Mungu akufanyie sasa na mbegu uliyopanda, Mungu akakupatie taji lako. Mama akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akafunga mlango, akatoka zake. Anasema this is not the end. It is not over. Akasema hii sio mwisho hii. Hawezi mtoto wangu kufa kiholela. Mtoto ni mtoto wa miujiza. Sasa Mungu alishasema, Mungu alishakupa. Lakini mbona una wasiwasi na mashaka? Wakati adui anapobipu, adui saa nyingine huja kubipu. Huja kama kubipu kuleta hofu na uoga na wasiwasi. Ule ni uoga unaingia, unaona mtoto puzi hamna tena. Uoga unaanza kuingia. Ilikuwa nipate hii kazi kabisa, sasa una imeshaponyoka. Hii biashara ilikuwa imeshaanza kwenda kwenda, hamna. Hivi vihela nilivyojiwekea akiba hapo na vyenyewe nimeshavichukua. Hii kazi nao nilifikiri hivi, ni kumbe imeshakuwa hivi. Huyu mtoto naye nilidhani hivi, kumbe imekuwa kinyume. Vitu vingine unaona vimekuwa kinyume, mambo yamegeuka. Nilitaka nisome nifike huku, lakini ndio hapa inaonekana kama ndio mwisho wa elimu yangu. Nilikuwa ninajua huyu mwanaume ndio mwisho, mwanzo na mwisho. Kumbe sasa mambo yamekuwa hivi. Nilijua hapa itakuwa hivi, itakuwa vile, kumbe mambo yamekuwa tofauti, yamekuwa kinyume. Mtu mwingine anakata tamaa, mtu mwingine anapotea. Lakini Mungu anasema muangalie, inua macho yako, mbona nafsi yako inainama? Mwangalie yeye. Mshunami nafsi haikuinama pamoja na uchungu na maumivu. Nafsi yake akamkazia Bwana, akamwambia yule, ngoja tusome rika ya baba Sata. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, muendeshe, twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Usikubali kupunguziwa mwendo. Rika ya baba saka ya monde bote, maneno ya watu yasikupunguzie mwendo.
Amen.
Rimasakande moshe telemasete. Usikubali jambo lolote likupunguzie mwendo. Udhaifu kweli, udhaifu unaweza ukawepo, lakini usikubali ule udhaifu ukupunguzie mwendo. Hata Yesu alipobeba msalaba, kuna mahali ule msalaba ulikuwa mzito, akawa anaanguka nao, lakini akawa anainuka tena, anaubeba tena na anaenda tena, anainuka tena, anaubeba tena na anaenda tena, anaanguka, anainuka tena, anaenda tena. Wewe mbona unalala hapo hapo? Mungu rimasaka ya baba. Asante, mwambie Mungu asante kwa sababu kuna kuinuka tena. Utainuka tena in Jesus name. Akasema usinipunguzie mwendo. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule anakuja.
Elisha anamuona Mshunami huyo anakuja mbio mbio mbio. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki ukamwambie ujambo Mshunami, mume wako ajambo Mshunami, mtoto wako ajambo Mshunami. Akajibu hawajambo, lakini Mshunami ndani ya moyo anasema nataka nimuone Mungu leo. Nataka niuone uweza wa Mungu leo. Nataka nione neema ya Mungu leo. Je, Mungu utaniaibisha kweli?
Yes.
Majirani walisema amepita mtu akamjengea na nyumba na mtoto akapata. Je, Mungu unaenda kuniaibisha kweli? Wajirani wanasema yuko pale God's Purpose Ministry anasema anatembea na kusudi la Mungu. Hili kusudi la Mungu linakufa kweli? Baba ndio unaliondoa kwenye maisha yangu. Ndio aibu imetokea kwenye nyumba yangu tena kwa mara hii, yamkini ilishatokea tena. Majirani hao wataanza kutucheka na kutukejeli, Mungu wangu na baba yangu. Akaenda sasa, angalia, anasema naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, akamshika miguu Gehazi akamkaribia muondoe, yaani uchungu, akakimbia yeye akaanguka tu. Ujue watu wa Mungu, Mungu anapoweka mtumishi kwenye maisha yako, anapoweka kiongozi kama mtumishi kwenye huduma unayoomba, kuna neema kwa ajili yako.
Amen.
Mafuta haya yanaweza akakutoa sehemu moja akakupeleka sehemu nyingine.
Amen.
Jifunze kuheshimu, jifunze kutembea na kuenenda na watu ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yako kwa utukufu wake.
Amen.
Waheshimu tu, hata kama wana madhaifu yao, hata kama wana unyonge wao, hata kama kuna mahali wameshindwa, wewe waheshimu tu.
Yes. Yes. Amen.
Mungu amewaita hivyo kwa mapenzi na makusudi yake.
Amen.
Hata kama hawajasimama vile ambavyo wewe mwenyewe ungependa asimame, lakini Mungu ameona hiki ndicho kilichonifaa kwa ajili ya kazi yangu kwa muda na majira na wakati kama huu. Kiheshimu tu. Anasema yeye huinua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu.
Amen.
Mungu anaweza kumuinua huyo unayemwona ni mnyonge akamsimamisha ili akulishe neno.
Kabisa.
Ndio maana anaweza akamuinua mtumishi mwanafunzi kama Sheila akamwambia nenda sema na kanisa langu. Sio kwamba ameshakuwa perfect. Paulo akasema sio kwamba nimekwisha kufika, sio kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nachuchumilia.
Yes.
Mheshimu tu, heshima yake tu, salimie tu.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ukimwona amechoka mshike mkono, mwambie mtumishi rimosa kaya baba. Kumbuka nilikuwa kwenye maombi hapa, moyo wangu ukawa umeshuka sana. Nikatamani tungekuwa wawili watatu tunaomba mahali hapa. Nitangaza maombi ya siku tatu. Bwana Yesu akawa ananiambia, nilipokuwa naendea kusudi, niliwachagua watatu ili waombe angalau lisaa hili limoja. Lakini nilipokuwa na ile huzuni na uchungu na maumivu ya kuendea kikombe kile ambacho Baba alitaka nikiendee, walilala usingizi. Neno linasema alipowarudia akawakuta tena wamelala, na alipoenda tena kuwarudia tena akakuta wamelala. Kaniambia jipe moyo mkuu. Nikamwona Sheila mingi aliomba sana. Mungu akuzidishe mtumishi wa Mungu. Rika ya baba Sakaya. Mungu akuongeze pale ambapo ulisema nitapiga magoti. Nakumbuka Sheila alikuja, siwezi kuomba, nilikuwa siwezi kuomba. Akawa amepiga tu magoti hapa. Yaani mpaka tunamaliza. Yeye amepiga tu magoti hapa, anaita tu. Anaita, siwezi kuomba. Siwezi kuomba. Siwezi kuomba. Rika ya baba Sakaya. Rama shakata ya monde remonte. Watu wa Mungu, kuna mahali watu tunafaidiana. Huduma hizi zinafaidiana.
Yes.
Huduma hizi ndio maana nasema huyu ni mtume, huyu ni nabii, huyu ni mwalimu, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwombaji, huyu ni mzee wa kanisa. Huduma zinafaidiana.
Amen.
Mmoja akishindwa kusimama kwenye nafasi yake, mwingine naye anashindwa.
Kabisa.
Ndio maana mtumishi wa Mungu Musa alipokuwa wakimuinua mkono wa kushoto na wa kuume, ushindi ulikuwa unapatikana.
Amen.
Walipoachia mikono ya Musa, mikono yake ilipochoka, walipigwa, walishindwa. Kwa hiyo tunahitaji watu wa kushika mikono, tushikane mikono upande huu na mkono upande huu, ndio tuweze kuwa na mwendo, watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu pia alitegemea wale wanafunzi watatu kwa maombi, waombe. Rabashaka ya mandere monte masete rimosika ya maundere monte. Mungu atupe neema ya uelewa watoto wa Mungu ili tuweze kusimama kwenye nafasi ambazo ametukusudia.
Mungu atusaidie tuweze kusimama. Mungu atupiganie tuweze kusimama.
Amen.
Yamkini kweli huwezi kuja maombi, lakini kuna kitu unaweza kufanya kikatia moyo.
Kabisa.
Anaposema mkono wa kuume usimamishwe na mkono wa kushoto usimamishwe, mtumishi mmoja, nabii mmoja akawa anasema lazima kila mwezi uinue mkono wa nabii. Na nilikuja kuona ile huduma imepenya, mwanzo haikueleweka. Akasema wako watakaosimama waombe, wako watakaosimama watoe dhabihu, lakini hakikisha kila mwezi unainua mikono ya nabii ili tushinde, tupate ushindi, tuvue nafsi za wengi, ili kwamba tufanye matukufu katika ufalme wa Mungu, ili kazi ya Mungu iende. Watu wakawa wanafanya kila mwezi kwa uaminifu, wanainua mikono, wanainua mikono, wanafanya wakituma sadaka zao, wanasema nainua mikono ya nabii.
Amen.
Wakija kwenye maombi wanasema nainua mikono ya nabii. Lazima leo ni wahi ile lisali moja nikainua mikono ya mtumishi wa Mungu. Na wahi nikainua mikono ya mtumishi wa Mungu. Na wahi nikainua, sio mikono ya mtumishi wa Mungu unainua, unainua kazi ya Mungu, unainua madhabahu ya Mungu. Rika ya baba saka ya mandere monte. Na alipofika yule mtu kilimani, akamshika miguu, akalia, akalala miguu kwa Elisha. Uchungu akamimina machozi. Machozi ya kufiliwa na mtoto sio ya kawaida. Hata wewe kuna wakati mwingine unaweza kulia kwa ajili ya jambo. Siku moja nikapatwa na jambo nikalia, nikasema Mungu wangu, mbona hili jambo limenifanya moyo wangu umeshuka, nimelia kama nimefiwa na mtoto. Mungu akawa ananisemesha vitu vingi. Saa nyingine kuna vitu vinaweza vikatokea ukajikuta unalia kama umefiwa kabisa na mzazi, lakini tu ni kwamba umeamua kumimina moyo wako kwa Mungu, unalia kwa Mungu. Alafu usimlilie mtu, mtoto wa Mungu, usimlilie mwanadamu wewe, sema miguuni pa Mungu.
Amen.
Alisema wala Mungu hakuniambia kwamba Mshunami ana uchungu namna hii. Akamhurumia. Alipomhurumia, sio yeye, ni Mungu. Ukiona mahali mtumishi unaleta jambo kwa mtumishi anaugua mpaka machozi na yeye anamtoka, kama Yesu alivyomwona Lazaro amekufa, akaugua ndani yake machozi yakamtoka, Lazaro akatoka kwa wafu. Masaka ya baba moshete. Yule mwanamke, nakumbuka kuna wakati Mungu alikanisemesha akaniambia, jambo lolote utakaloliomba kwa kuugua na kulia machozi nitalifanya. Kwanza akanionyesha nimebeba mtoto aliyekufa na nashutumiwa kwa mauaji ya yule mtoto, lakini nikalia kwa uchungu, nikalia machozi yangu yakadondoka pa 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 kwenye ile maiti. Mtoto akafungua macho pa. Nikaonyeshwa kaka yangu amekufa, yuko kwenye jeneza kubwa, amefia hapo, namwangalia namuona Kristo huyu amekufa. Nikalia machozi yakadondoka pa pa pa, Kristo akainuka pa. Akaniambia, popote utakapolia machozi kwa ajili ya jambo lolote nitalifanya. Rimasaka ya mandere mashete. Yule mwanamke akasema, je, nalimuomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mikononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Wakaondoka, wanamwendea mtoto sasa. Na Gehazi akatangulia, akaweka fimbo ile juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti. Mtoto hana sauti wala majibu. Basi ikabidi Gehazi naye huko ana paniki, na kweje mtoto ndo anaondoka namna hii? Basi wala majibu, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi Gehazi huyo akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto wako amka. Basi Elisha alipofika nyumbani, kabidi Elisha aende. Tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake, kitanda ameninunulia Mshunami, chumba kanijengea Mshunami. Mtoto Mungu aliyemweka kwenye nyumba kafa. Adui ni mjinga na ni mwongo, watu wa Mungu anapendaga kuua muujiza. Lakini utakapozidi kusimama na Mungu na kumsimamia Mungu, hata vile vilivyoonekana vinakufa vitafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata vile vilivyokosa nguvu kwenye maisha yako vitapata tena nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Vilivyopungua vitaongezeka kwa jina la Yesu. Fungu lako sio kukosa, ni kupata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Rimasakaya Baba, sio magonjwa, ni uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio mauti, ni nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakuta mtoto kalala kwenye kile kitanda. Angalia mtu wa Mungu alijisikiaje?
Juu ya kinywa cha mtoto na macho yake juu ya macho ya mtoto. Yaani ni kama alimimina roho yake ndani ya ule mtoto, akasema bora mtoto ainuke na mimi niondoke kuliko huyu mtoto kuondoka. Na mikono yake akaweka kwa mtoto na akaweka kwa mtoto, akanyoosha juu yake mwili wake juu ya mwili wa mtoto, mwili wa mtoto ukaanza kupata joto. Rikaya baba sakandere monte koramasha kanta. Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huku, mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya cha mara saba. Thank you Lord Jesus. Mungu akatenda maajabu, Mungu akafanya miujiza, mtoto akapiga chafya.
Yes.
Naamini mtumishi wa Mungu alijisikia vizuri, akasema Mungu umeniona. Mshunami akasema Mungu umeniona, Mungu umetutokezea kwa nguvu. Sasa angalia huo muujiza, ikiwa kuna mtu jirani alikuwa ameona ule muujiza unaondoka, lakini mwanamke akupiga ukunga kwa majirani, hey, mama nani hii? Hey, saa nyingine sasa sisi unakuta ni wana wa ufalme, Mungu yuko pamoja na sisi. Jaribu linatokea tu kidogo, ni umeugua, ni umeuguliwa, jambo limetokea, unaenda kueneza kwa wapagani. Hey, jamani ninavyoumwa tu sasa kipindi hiki naondoka. Hey, jamani watoto wangu sijui, yaani umeshaeleza mtaa mzima. Imani yako iko wapi?
Amen.
Umeshaenda kuambia hata wale ambao waamini ni kama wewe, umeshaenda kusema sema huko, hata wa imani nyingine wameshajua jaribu lako na teso lako. Jifunze kuficha siri wewe na Mungu wako. Mwambie Baba, utaniaibisha, kwa sababu sasa wewe utawezaje kusimamisha jina la Mungu wako mahali fulani kama tatizo lolote likitokea? Hata wale ambao waamini Mungu wako unaenda kuwaambia mapito na majaribu yako, badala pito lako uliweke kwenye mikono ya Mungu.
Yes.
Lazima tujifunze jinsi ya kumjua Mungu wetu na kumtambua Mungu wetu na kuatamia na kupakata zile ahadi. Alisema mimi sitakufa nitaishi. Ni kweli leo tumbo limenikata isivyokuwa kawaida, utalia kama mtoto na kwenda kujigaragaza huko. Jamani, yani kwamba hata Mungu wangu hawezi, Mungu wangu hawezi kujibu hata nini. Maombi yako hata yafanyi kazi. Yaani mtu mwingine akipatwa na jaribu, yani hata kila mtu atajua kwamba hata maombi yake kumbe yanakuwaga ni bure tu. Hata yale anayosemaga kwamba Yesu wake anaweza, kumbe hakuna kitu. Lakini ni kwa sababu tu limekuja janga. Kama tuko katika Mungu, wakati mwingine kuna shida inaweza kutokea, kuna tatizo linaweza kutokea, kuna jaribu linaweza kuja. Mungu anatupima imani au Mungu anatufundisha. Lakini sasa kwa nini tunaanza kwenda kama watu ambao hatumjui Mungu? Wewe jifungie kwenye nyumba yako, lia na Mungu wako, njoo madhabahuni hapa, kama huyu mwanamke alivyofanya vyema, akaenda kulia kwenye miguu ya Mungu.
Yes.
Akaenda kwenye nyumba ya Mungu, akamkuta mtumishi wa Mungu, akaanguka, akamimina machozi yake yote pale. Ukisikia hali ya huzuni, ukisikia hali ya sintofahamu, kimbia madhabahuni, njoo chukua funguo, njoo hapa, kaa hapa, lia na Mungu wako. Mwambie Mungu, nimekujua wewe ni Mungu wa kusudi na mapenzi yako hayataondoka kwenye maisha yangu.
Amen.
Neno hili siongei mimi, anaongea Mungu na wewe mtoto wa Mungu. Anasema kuna mtu mmoja anasema eti mtumishi alienda akahubiri. Sasa ule mshirika anasema yani mtumishi ni mimi tu amenizungumzia. Sijui nani amempelekea umbea mkubwa hivi kwamba tayari kule nyumbani kwangu kuna shida. Mahubiri yote amemalizia kwangu. Kumbe ni Mungu amekuona, wala mtumishi hajui chochote. Sasa anaanza kupuuza neno la Mungu, anaacha kushika zile details Mungu anazomwambia ili avuke pale anakopita. Anabaki kusema mbona mtumishi amekuja kunianika. Mtumishi hata hajui Mungu wa mbinguni anasema na wewe. Lazima tujifunze hivi vitu, watu wa Mungu. Mtoto akapiga chafya. Anasema akajinyoosha juu yake yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Rikaya baba sakaya. Akamwita Gehazi, akasema mwite yule Mshunami. Basi akamwita. Na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. That was wonderful. That was wonderful. Ndipo akaingia, akamwangukia miguuni, akainama mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanae. Alikuwa na shukrani ndani yake. Akainama chini ya mguu wa mtumishi wa Mungu. Amuinamie mtumishi wa Mungu. Yeye anajua sio mtumishi, ni Mungu. Anapiga magoti, anamshukuru Mungu, anapokea mtoto. Anasema Mungu umeniondolea aibu na teso langu umelijua na kunisaidia, na mwanangu amekuwa mzima tena. Haleluya. Simama pale ulipo tukamshukuru.
Usikate tamaa. Inua macho yako juu tu muangalie Mungu. Usiruhusu nafsi yako kuinama. Tegemea Mungu, mwangalie Mungu, simama na Mungu. Usitangaze udhaifu wako kwa watu. Mwambie Mungu, yeye anayejua sirini, naye atakusaidia. Shunami alilia na Mungu. Eliya naye alilia na Mungu. Wakati anasema nife, yule mwanamke alitangaza akasema, Eliya atakufa tu kama alivyoua watu. Lakini Eliya anaenda analala chini ya ardhi, anamwambia Mungu aambii wanadamu hiyo haja ya moyo wako. Wakati tunamshukuru Mungu, mwambie Bwana, umesema kwamba uko mwanzo mpya na utaniuisha tena, utanipa nguvu mpya za kuendelea mbele, na ya kwamba kuna vitu lazima nivitukute, niviachie. Na Baba, ninakushukuru kwa sababu unajua hali yangu, na mimi nimekutumainia na kukutegemea kwa sababu utanisaidia kama ulivyomsaidia Mshunami aliyekuwa katika uchungu, kama ulivyomsaidia huyu mwanamke ambaye alikuwa na chupa ya mafuta tu, kama ulivyomsaidia Eliya aliyetamani kufa, na mimi utanikumbuka kama ulikumbuka wengine. Baba, niko hapa, najua nimekosea mahali fulani, sikusimama sawa sawa. Kuna jinsi sikuweza kujidhihirisha mbele zako ipasavyo, kuna jinsi sikuweza kuyaishi mapenzi yako ipasavyo, lakini leo umenipa neema na kibali, nimekutana na neno lako. Ukalikumbuke kama ulivyomkumbuka Mshunami, ukalikumbuke kama ulivyomkumbuka Eliya. Oh, ukampeleka kwa mwanamke wa Sarepta akala, na mwanamke wa Sarepta aliyekuwa anataka kufa ukamkumbuka, ukampa debe lake likajaa. Oh, na chupa ya mafuta haikukauka. Ukanikumbuke kama ulivyomkumbuka Mshunami, mauti ikageuka kuwa kicheko, vilivyokufa vikafufuka. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuadhimisha. Yehova mtenda maajabu, mtenda miujiza, ninakuinua. Mungu unaishi milele, ninatangaza wema wako na ukuu wako siku ya leo, nikisema asante Baba kwa ajili ya kanisa lako. Tazama watoto wako wa kike na wa kiume wako mbele zako Bwana, wamesikia neno lako na mioyo yao imepondeka, wamekuamini katika neno lako Bwana, na hata wamemimina mioyo yao Baba, wamesogea miguuni pako. Kuna mahali jinsi ambapo mioyo yao imeinama, kuna mahali jinsi ambapo hawaoni njia, kuna mahali jinsi ambapo wanakuangalia na kukutazama wewe, kuna mahali jinsi ambapo Baba wamesogeza mahitaji na haja ya mioyo yao mbele zako. Kuna jinsi Baba hawakwenda vizuri sana, lakini Baba wametambua huruma zako, wako miguuni pako Baba. Ninaomba neema yako Mtakatifu ikapite kwa kila mmoja. Ninaomba neema yako Mungu unaishi ikapite kwa kila mmoja. Ninaomba huruma zako Baba zikamwatamie kila mmoja. Ninaomba masamaha yako Baba rima sakandereboshe keyemande, kama ulivyomhurumia Eliya. Kitendo cha kukata tamaa kilikuwa sio kizuri, lakini ukamgusa na malaika wako ukamwambia hebu kula unywe, kwa sababu bado kuna muongezee huyo mwendo, muongezee binti yako mwendo, muongezee kijana wako mwendo, muongezee mtumishi wako mwendo. Ni kweli miguu yake imechoka, ni kweli Baba haoni tena njia, ni kweli anaona kama ni hivi, labda pengine inabidi niache, lakini Mungu uliyejaa matukufu, naomba ukamkamate sasa, ukamtumia malaika zako, ukamtumia wajumbe wako, ukamtumia msaada wako, ukampe kupakua tena na hatua, akanywe maji akale akashiba, akashibe Baba yangu na Mungu wangu, kama mtumishi wako Eliya alipokula akashiba na akaweza kutembea tena. Kuna mwingine amekuwa kama huyo mwanamke wa Sarepta, chakula nyumbani hakipo, amepungukiwa kabisa, lakini Baba yangu na Mungu wangu, neno hili umelituma kwake mimi mtumishi wako, kama ulivyomtuma Eliya aende nyumbani kwa Sarepta, na mimi natangaza maongezeko kwenye hilo kapu lako la unga kukaongezeke, kwenye hicho ulicho nacho kidogo kikaongezeke, kwenye hicho kidhaifu kikawe kikubwa tena. Rima zakaia Baba, pale penye ugonjwa ukaponywe, pale ulipoinama ukauishe, pale ambapo pana taabu na maumivu Baba akakugange tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama alivyomfanyia yule mke ambaye alikuwa ni mke wa wana wa manabii, ile chupa ya mafuta ikaleta, akawa mfanya biashara. Baba akaonekane kwenye biashara yako, Yehova akaonekane kwenye kazi yako, mwenye nguvu akaonekane nyumbani kwako, aliyejaa rehema akaonekane kwa watoto wako. Oh, rika ya baba zaka ndelemanta la mashe telemonte. Pokea neema ya Mungu, pokea uwezo wa Mungu, pokea baraka za Mungu. Neno hili la leo likaishi.
Jesus. Ramasakaya. Shukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Yes, my Lord, my God. Koria mandere, Roho Mungu yuko mahali hapa. Mwambie Baba. Mwambie tu, mwambie hilo la kwako. Mwambie na kushukuru kama Mshunami alivyoshukuru. Thank you, Lord Jesus. Kila aliyepanda mbegu yake, mbegu yake ikawishwe. Ikawa ni kipisi kile cha mkate, kile cha yule mwanamke alimpa Elisha, kapu lake halikupungua. Oh, chupa ya mafuta haikupungua. Kama vile yule mwanamke alivyofanya kwa Elisha. Wewe uliyeweka mbegu yako hapa kwenye hii madhabahu, Koria masaka ya manderemonte, acha ikawa ni sehemu ya yule mwanamke wa Sarepta, jinsi Mungu alivyomkumbuka. Unajua hata huyo mwanamke wa Sarepta kule mbele mtoto wake alikuja akafa, na Elisha tena akamfufua akamfufua. Oh, acha likafufuke. Rika ya baba sika ramanderemonte, acha rababasaka nderemanta rababa. Uwezo wa Mungu ukapite pale unapoishi, ukuu wa Mungu ukaonekane, huruma za Mungu zikakusaidie, mkono wa Mungu ukakuinue kwa utukufu wa Mungu aliye juu. Asante Roho Mtakatifu. Baba, ninakutukuza. Yehova, ninakuadhimisha. Uliyejaa neema, ninasema asante. Mungu wangu na Baba yangu, limaso moshekeye. Lord Jesus, rikaya baba, rikaya mande mote. Holy Spirit, my Lord, my God, rikaya monta la manda. Yakaya bo, yakaya monta masekeye. Thank you, Lord Jesus. Hili ndilo jina lako Mungu Mtakatifu. Litukuze jina lako Baba. Mungu uliyejaa nguvu na uweza. Haleluya. Amen. Imekuwa kwako sawa sawa na imani yako, jinsi Mungu alivyotuma neno lake kwa ajili ya utukufu wake juu ya maisha yako. Zidi kuwa hodari, zidi kuwa shujaa katika Bwana, zidi kumwangalia na kumtumainia, zidi kuruhusu uwezo wake na nguvu zake kwenye maisha yako na kwenye nyumba yako. Tembea katika njia za Mungu tu, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha aliyemtumainia wala aliyemtegemea. Asante Bwana Yesu. Haleluya.